La Masoko Kariakoo. Ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo ili niweze kuwaelezea hatua zinazoendelea za kuwarejesha wafanyabiashara ambao walikuwepo kabla ya ajali ya moto ambayo ilijitokeza Julai 2021. Na wafanyabiashara waliokuwepo pale tulilazimika kuwapeleka katika maeneo mengine. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa kiasi cha shilingi bilioni 28.03 ambazo zimetuwezesha kukarabati soko kuu la Kariakoo, lakini pia kujenga soko jipya eneo lile ambalo tulikuwa tunaita ni soko dogo. Na tarehe 27 Januari hii bodi ya wakurugenzi tulikaa kikao ambapo tulitoa maamuzi kwamba wafanyabiashara wale waweze kurejeshwa mwanzoni mwa mwezi Aprili. Kwa hiyo tunategemea mwisho wa wiki hii tutaweza kurejesha kuyarusha kwenye tovuti yetu na kwenye vyombo vya habari majina ya wafanyabiashara ambao walikuwepo baada ya kuwa uhakiki umekamilika. Tulikuwa na hatua za uhakiki kama mbili. Kwanza, kama shirika la masoko Kariakoo tulifanya uhakiki wetu, na baada ya kuwa tumemaliza tukaiomba ofisi ya mkuu wa mkoa nayo tusaidie. Tunashukuru sana Mheshimiwa RC aliunda tume au timu ambayo ilishirikisha wafanyabiashara pamoja na management ya Kariakoo na vyombo vya usalama na kufanya uhakiki wa mwisho, na sasa hivi tumepatiwa majina 1520 ambao wamekidhi vigezo vya kuweza kurejeshwa kwenye soko letu. Na pia kuna fomu tutairusha huko ambayo wale ambao wanastahili kurudi watatakiwa kuja hapa kuja kujaza fomu na kupewa utaratibu wa kurejea. Kwa niwaombe wafanyabiashara wenye madeni sasa wajitahidi kukamilisha yale madeni yao, kwa sababu ndiyo utakuwa na sifa ya kurudi, lakini hatutakupa ufunguo mpaka lile deni lako limalizwe. Katika wafanyabiashara 1520 wenye sifa ya kurejea, zaidi ya wafanyabiashara 366 wana madeni. Kwa hiyo tunawaomba hao 366 walipe madeni yao hayo ili kurejea kwao kusilete ukachwaji. Na kiasi cha pesa wanachodaiwa ni shilingi milioni 358,571,106 na senti 85. Baada ya kumalizana na changamoto za waliokuwepo, tutatangaza sasa kwa yoyote sasa kuomba, na tutatangaza kupitia mfumo wa Tausi. Kwa maana tukasema hata wale wenye madeni watakuja mmoja mmoja, tutawasikiliza na tuna imani hakuna kitakachoacha. Kama wewe ulikuwepo, tuna imani kabisa wewe unayo leseni yako ya biashara. Si tunaelewana? Na ili uwe na leseni ya biashara ni lazima uwe na nini? TIN namba. Lakini sisi kwa kuanzia tunachotaka sasa hivi kikubwa, lazima pia uwe na NIDA. Kwa sababu NIDA ndio inayoweza kunitofautisha mimi na mtu mwingine. NIDA sisi ni muhimu sana. Ukishafika na NIDA yako ndio sasa tutakwambia katafute TIN namba, kama ulikuwa hauna, nenda kakate leseni ya biashara, kwa sababu tayari unavyoenda kukata leseni ya biashara wanakuuliza unafanyia wapi biashara. Kwa eneo tumeshakupa kwa sababu ya kutumia NIDA yako, sasa ndio utaenda kufuata taratibu zingine. Kwa hiyo cha kwanza sisi uje na NIDA namba yako. Hiyo na sisi tutakapofungua tutaanza masaa 24, kwa sababu tutawakuta wenzetu walioko wanaotuzunguka wameshaanza. Na sisi tulishiriki katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba Kariakoo inafanya biashara masaa 24.